Kwa rehema huyu mtumishi wako Kasisi Canon Lusinde.
Na kukabidhi dayosisi hii kwako, uiongoze na kuilinda kwa heshima. Bwana kuhifadhi kutoka kwako na kuingia kwako tangu sasa na hata milele.
Usiogope, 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 utaweza.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kuwapongeza nyinyi serikali kwa namna ambavyo mnafanya kazi. Barabara ya kutoka Mbande kuja pale kwenye kona ile mmefanya kazi kubwa mpaka Kongwa. Na hata kutoka hapa ukielekea huko maeneo ya Kongwa tunaona kuna mwendo unakwenda. Na mji wa Mpwapwa kwa wale wanaojua vizuri kuna mabadiliko makubwa tu tunayoyashuhudia.
Tunayo imani kubwa na rais wetu, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuliongoza taifa letu kwa amani, upendo na utulivu. Ni imani yangu Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki viongozi wetu. Dayosisi yetu inaunga juhudi za serikali katika kupiga vita maadui watatu: umaskini, ujinga na maradhi.
Tunashuhudia hivi sasa kuwepo kwa wimbi kubwa la kesi za madai ya talaka, ongezeko la watoto wa mitaani, ongezeko la familia za mzazi mmoja mmoja, kuvunjika kwa ndoa na wajane kunyang'anywa mali walizoachiwa na wenza wao kinyume cha mafundisho ya dini zetu. Migogoro hiyo inaziathiri familia nyingi na kuwaacha akina mama na watoto katika madhira makubwa. Sehemu kubwa ya mmomonyoko wa maadili tunaoshuhudia hivi leo unachangiwa na malezi mabaya na kuvunjika kwa ndoa. Napenda kuwakumbusha kuwa mpango wa Mungu ni kwamba watoto walelewe na kufundishwa maadili katika familia. Kwa hiyo nawahimiza wazazi na walezi kutekeleza wajibu wa kuwalea watoto na vijana katika maadili mema. Na ninawaomba tena viongozi wa dini kuendelea kutusaidia sisi waamini kumaliza migogoro ya ndoa na mirathi kwa amani pasipo kuathiri watoto. Aidha, ninawasihi wapendwa waamini kuzingatia miongozo tunayopewa na viongozi wetu wa dini ili kuepuka athari kubwa zinazoweza kujitokeza katika familia kutokana na migogoro. Serikali inategemea ushirikiano wa viongozi wa dini katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu.
Sifa na utukufu tumrudishie.